Boda linapita, mwanamama ana mfuko wake, ana handbag yake inakupuliwa, bodaboda inakimbia. Sasa naamini kwa mfumo huu sasa, kama alivyosema mkuu wa wilaya, mambo hayo sasa yatakuwa historia na usalama wa madereva pikipiki na bodaboda na bajaji watakuwa nao salama. Muhimu ni kufuata sheria za barabarani. Ukivunja sheria za barabarani ndipo unapata matatizo. Tumeyasikia malalamiko ya mkuu wa waendesha mapikipiki, lakini kama ukifuata sheria, hayo yalalamikiwa na mkuu wa waendesha mapikipiki yatakuwa hayapo. Kwa hivyo nasaha zangu kwenu ni kufuata sheria bila shuruti. Hapo sote tutakuwa salama. Napenda kuchukua fursa hii kupongeza sana muungano wa kampuni ya Sino Africa Group, Mobile Security Force, Human Settlements Action, TTCL Tanzania, Suma JKT Garment Factory na washirika wenu wote kwa kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya 5 chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli za kudhibiti uhalifu na kuepusha ajali ambazo hutupotezea nguvu kazi ya taifa letu. Aidha, ni jambo la kutia moyo kuona kwa kazi yote hii ya kiteknolojia imefanywa na wataalamu wetu wa Kitanzania kwa kiasi kikubwa. Huu ni uzalendo wa kupigwa mfano katika taifa letu hili. Tunawashukuru sana wote waliohusika kwa ubunifu wao huu, na mimi naomba waendelee zaidi kutupatia mifumo bora zaidi kwa ajili ya maslahi yetu sote wana bodaboda na watumiaji wa bodaboda. Sekta ya usafirishaji inafanya vyema katika kuchangia ustawi wa shughuli za kiuchumi na kijamii katika nchi yetu, hasa katika mkoa wa Dar es Salaam. Sekta hii inatoa huduma katika maeneo ambayo ni shida kufikiwa na usafiri wa umma. Vijana wengi wamejiajiri katika sekta hii. Aidha, sekta hii husaidia wananchi wetu wengi kuwahi kufika mapema kazini. Kwa kukosa kutii sheria za barabarani ndipo tunapopata ajali hizi nyingi. Kwa mfano, kule Zanzibar kuna wapanda bodaboda, kuna wapanda pikipiki wanaoitwa T1 kule Zanzibar. Na kwa sababu uendeshaji wao ni wa hatari bila kujali sheria za barabarani, hospitali ya Mnazi Mmoja tumefungua wodi maalum kwa ajili yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila siku wanapata ajali kwa sababu ya kutofata sheria za barabarani. Sasa wenzetu nyinyi wapanda bodaboda, mnaotumia bodaboda zenu kwa ajili ya kusafirisha watu, lazima mtii sheria, kwa sababu ukipata ajali sio wewe tu mwendesha pikipiki, lakini uliyemchukua pia anapata matatizo. Lakini jengine, imetungwa sheria, wapanda pikipiki wote lazima wavae kofia ngumu, wao na wanaowapakia, ili kulinda afya zenu zisije zikaharibika wakati mkipata ajali. Lakini la muhimu ni kujilinda usipate ajali. Ukijilinda usipate ajali, utakuwa na wewe mwenyewe umeponyesha maisha yako. Kwa hiyo katika kukabiliana na changamoto hizi za ajali, Na kukithiri kwa vitendo vya uhalifu, napenda kuchukua fursa hii kutangaza rasmi kwa serikali zetu zote mbili, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zinaunga mkono kwa dhati kabisa jitihada za makampuni haya yaliyobuni mfumo huu wa kielektroniki wa kuzuia na kudhibiti uhalifu unaotokana na vyombo vya moto. Serikali iko tayari kuanzia sasa kuyapatia makampuni haya ushirikiano wote unaohitajika katika kuhakikisha mfumo huu unafanya kazi hapa nchini na unaleta matokeo bora yanayotarajiwa kama malengo ya taifa letu yalivyo. Ndugu na bodaboda, ndugu wananchi, katika risala yao TAMOBA imeomba serikali iruhusu mfumo huu kutekelezwa katika wilaya zote nchini. Nimeelezwa kwa wataalamu hawa wamejipanga kuanza kufanyia majaribio mfumo huu katika jiji la Dar es Salaam. Ni vyema nihakikishie TAMOBA na washirika wake kwamba serikali kwa kuanzia na mkoa wa Dar es Salaam itashirikiana bega kwa bega na wataalamu hawa katika kuhakikisha majaribio haya yanafanikiwa kama sheria za nchi zinavyoelekeza. Baada ya majaribio, serikali itakaa na TAMOBA na wataalamu wake kutathmini na kuangalia jinsi gani mfumo huu umeleta faida kwa taifa, na baadaye itatoa mapendekezo iwapo mfumo huu unaweza kutumika sehemu zote kwa kufuata sheria za nchi kwa kuutekeleza katika wilaya zote nchini. Ni nia ya serikali kwa nchi nzima ina mfumo madhubuti wa kufuatilia, kuzuia na kudhibiti uhalifu na mienendo ya vyombo vya usafiri.